Leo nataka tujifunze kwa habari ya kuambatana na watu. Unaambatana na watu wa namna gani? Biblia inasema katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3, watu wawili wasipopatana wanawezaje kwenda njia moja? Watu wawili wasipopatana wanawezaje kwenda njia moja? Siku zote mambo au vitu vinavyokuzunguka ndivyo vitu ambavyo vinaendana na wewe na ndio vitu ambavyo vinakusaidia. Ukiona mtu kazungukwa na aina fulani ya marafiki, ujue amepatana nao, au ukiona mtu amezungukwa na aina fulani mazingira, mara nyingi ndivyo ambavyo amepatana navyo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna makubaliano kati ya vitu ambavyo wewe unaambatana navyo. Nitoe mfano. Daktari atasoma udaktari miaka 5. Miaka ile 5 anasoma udaktari kwa ajili ya kumtibu mgonjwa. Maana yake nini? Maana yake popote utakapomwona mgonjwa, maana yake daktari yupo. Na bila daktari hakuna mgonjwa, na bila mgonjwa hakuna daktari. Kwa hiyo tunasomea kushughulikia matatizo ambayo yatatupa faida. Unapata faida gani kutokana na kushughulikia hivyo vitu? Nitoe mfano mwingine. Wewe ni mfanyabiashara wa nguo, huwezi ukawa na urafiki au huwezi kuambatana na mfanyabiashara wa chakula. Unaweza ukawa rafiki yako, lakini huwezi kuambatana naye. Mtu anauza mchele, anauza maharage, anauza mahindi, anauza mtama, anauza uwele. Wewe unauza nguo, unauza suti. Hamwezi kuambatana pamoja kwa sababu jambo la kwanza, mazingira yenu ya biashara tofauti. Jambo la pili, wateja wenu ni tofauti. Jambo la tatu, allocation zenu, mwelekeo wenu na maeneo yenu ya kufanyia biashara yako tofauti. Siku zote utaambatana na yule anayefanya biashara ya nguo. Kwa nini? Utapata idea kutoka kwake, utapata mawazo ya tofauti kutoka kwake. Inawezekana kuna vitu anafahamu kuhusiana na biashara wewe huifahamu. Kwa hiyo siku zote tujifunze kuambatana na watu ambao wametuzunguka. Unasomea ualimu, mahali popote penye mwalimu pana mwanafunzi. Unasoma degree ya ualimu, mtu anaenda kusoma certificate, diploma ya ualimu. Siku zote ili kile alichokibeba kifanye kazi, ni lazima awe na mwanafunzi, ndio wameambatana. Sasa sisi tunaambatana na kina nani? Sisi watumishi wa Mungu, Biblia inaongea wazi, mikataba yetu, masharti ya mikataba yetu yapo kitabu kile cha Marko sura ya 16 na mstari wa 15. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hataokoka. Anaendelea mbele na ishara hizi zitaambatana nao, tatoa mapepo kwa jina langu, taponya wagonjwa kwa jina langu. Kwa hiyo mahali popote palipo na mtu aliyeokoka, mtu mwenye dhambi yupo. Lakini cha ajabu kwa watu waliookoka, watu waliookoka hawapendi watu wenye dhambi. Watu waliookoka wanakaa mbali na watu wenye dhambi. Mikataba yetu sisi ya kumtumikia Mungu ni kuwatafuta wasiookoka, kuwafanya wanafunzi wa Yesu. Unamfanyaje kuwa mwanafunzi wa Yesu? Unamfundisha mpaka afikie kimo cha Kristo. Kwa hiyo mwaka huu 2025, wewe uliokoka using'ang'anie tu kutunza na kulea wokovu wako. Wokovu wako hauna maana kama unamwacha mtu mwenye dhambi akibaki na dhambi zake. Mahali penye mtu aliyokoka, mwenye dhambi yuko hapo. Kama ndivyo Amos anavyomaanisha na kama ndivyo mkataba wetu ulivyo, mahali popote penye mtu mwenye dhambi, mtu aliyokoka pia yuko. Mahali popote kwenye muhitaji, mtu aliyokoka naye yupo. Mahali popote penye mgonjwa, mtu aliyokoka yupo pia. Mahali popote penye machafuko, mtu mwenye aliyokoka anahitajika. Watu tuliokoka tusijifungie, tusitembee kama tumevaa yale majoho ya madhabahuni. Tutembee tukiwatafuta watu wenye dhambi. Acha makanisa yaje watu wenye dhambi, kwa sababu ndicho tulichoitiwa. Yule anayemjua Mungu amekwisha kumjua Mungu, anapaswa kuwaimarisha wengine. Lakini yule ambaye hamjui Mungu, tuwatafute watu wenye dhambi, tujaze makanisa watu wenye dhambi, watu wenye uhitaji. Ndilo Mungu alilotuitia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili wasipopatana hawaendi njia moja. Makanisa sasa hivi yanawakataa watu wenye dhambi, yanawaachilia mbali watu wenye dhambi.
Hakuna mwanadamu aliyeshindikana mbele za Mungu. Nikutie moyo, mwaka 2025, mimi na wewe, acha tualike watu wenye dhambi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mimi na wewe, acha tuwatafute watu wenye dhambi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu awalete watu wengi ndani ya nyumba yake. Watu waliokoka ni wachache tofauti na watu ambao hawajaokoka. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tusitumie muda mwingi kushambuliana sisi tuliookoka. Huko nje mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. 2025, embu mwekea ahadi Mungu, utaleta watu wangapi kwa Yesu? Utahubiria watu wangapi kwa Yesu? Weka ahadi, mwambie Mungu, ninaahidi nitatafuta watu wasiookoka ili wakujue wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.